Kwa majina naitwa Morris Thomas Nkongolo. Mimi ninagombea ubunge jimbo la Kibamba. Leo ni mwanzo kabisa wa uzinduzi katika kampeni zetu za chama cha Tanzania Labour Party hapa Kibamba. Leo tuna imani kwamba wananchi wametusikia na tuna imani watatuchagua siku ya tarehe 29 Oktoba 2025. Tumekuwa na mgombea urais ameweza kumwaga sera za kutosha kuhakikisha kwamba tunaenda kushinda katika majimbo karibu yote hapa Tanzania. Kwa hiyo mimi kama mgombea ubunge nitahakikisha ninadili na miundombinu. Ndio kilio changu katika jimbo la Kibamba, kwa sababu miundombinu, barabara nyingi hazipitiki, wananchi wanachelewa makazini kipindi cha masika na hawana uhuru. Uchumi wa mtu mmoja mmoja ni ngumu sana kukua, lakini tukiwa na barabara ambazo zinafikika kwa haraka zaidi zenye lami, ni kwamba wananchi watakuwa wanaenda kazini haraka na uchumi wa mmoja mmoja pia utakuwa umekua. Miundombinu nitadili nayo kwa 100%. Lakini kwenye swala la maji, Wizara ya Maji nitadili nayo kwenye sehemu ambazo ni korofi, ambazo miundombinu ya maji haiko sawa, hizo mipira ambayo imepasuka na maji hayatoki kwa wakati, nitadili nacho ili wananchi waweze kupata maji kwa wakati katika jimbo la Kibamba. Lakini hapa Kibamba tunayo hospitali ya Muhimbili Mloganzila. Kuna baadhi ya barabara ambazo zinasumbua, nitahakikisha ninadili na hicho. Na Wizara ya Afya tutadili nayo bungeni kuwasilisha, kama mbunge nitawasilisha kuhakikisha kwamba wananchi wengi wa jimbo la Kibamba wanapata bima ya afya ili waweze kutibiwa, hususan wazee, wamama wajawazito na watoto waweze kupata huduma ambazo ni nzuri zaidi katika jimbo la Kibamba, kwenye hospitali ambazo ni hospitali za kati kama zahanati au tunaweza tukasema vituo vya afya vidogo vidogo ambavyo vipo jimbo la Kibamba viweze kutoa huduma nzuri zaidi. Lakini kwenye masuala mengine, masuala ya usafirishaji hapa jimbo la Kibamba ndio jimbo ambalo lina stendi kubwa ya kimataifa ya Magufuli pale Mbezi. Kwa hiyo miundombinu ambayo haiko sawa tajaribu kudili ili iweze kurekebishwa na ulinzi uwe wa kutosha, kuwe na usafi wa kutosha pale, ili magari yote yanayoingia yanaenda nje ya nchi na haya ya mikoani katika Tanzania yetu yenye mikoa 26, ili magari yote yanayosafiri na yale yanayotoka nje ya nchi, kwa mfano magari yanayoenda Kongo, yanayopitia Zambia, magari yanayoenda Uganda, Kenya, sehemu zote ambazo zina changamoto ambazo zinaingia pale Magufuli, pengine hakuiko sawa, yani miundombinu haiko sawa, waweze kufurahia katika ile stendi kwa sababu ni stendi ya kimataifa. Kwa hiyo nitahakikisha na dili na hilo. Lakini lingine pia ni migogoro ya ardhi. Katika jimbo la Kibamba kuna baadhi ya maeneo ambayo kuna migogoro ya ardhi ya watu pamoja na watu ambao wamehodhi maeneo. Kwa hiyo ile migogoro ya ardhi inawasumbua wananchi wengi. Nitakapokuwa bungeni kupitia Wizara ya Ardhi, nitahakikisha ninaliwasilisha bungeni ili waweze kufikia yale maeneo, waje watatue ili tuondokane na ile adha katika jimbo la Kibamba. Kwa hiyo ninaomba kura za ndio siku ya tarehe 29 Oktoba 2025 ili niwe mbunge wao 2025 hadi 2030.